Alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Walladhina idha fa'alu fahisha aw dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Ndugu zangu Waislamu, tulipoachana tulikuwa tuko katika masala ya watu kuwa wataingia peponi. Nabii Muhammad yasema kila mtu ataingia peponi isipokuwa yule ambaye amekataa. Alipoulizwa alijibu yale alijibu sallallahu alayhi wasallam, lakini habari iliyoko ni kwamba nafasi ni kubwa sana. Sasa Mwenyezi Mungu ametupa shughuli hata si ya kutoa jasho, ikiwa tuna mpango wa kutaka kuingia peponi. Kazi alizozipanga Subhanahu wa Ta'ala, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbieni kimbieni, fanyeni haraka kwenda kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakuna madhambi yanakaa ikiwa istighfar itakuweko. Usijione mkubwa kwamba kwa madhambi haya tu mimi nimuombe Mwenyezi Mungu, si binadamu, si hivi. Maneno ya kisahayuni sahayuni yale. Umemkosea Mwenyezi Mungu, tafuta faragha, kaa kando, wala sisi kama wenye dini nyingine mpaka uje mbele ya shekhe uje useme mimi nilifanya. Siri yako na Mola wako. Uzuri wake Mwenyezi Mungu, watu wengine waona hata kusamehe mpaka uombe msamaha Kiarabu. Mwenyezi Mungu ameumba binadamu wote, ameumba lugha zao, yeye ajua kila lugha. Mweleze ukiona ufasaha wako huko katika lugha yako, isipokuwa katika swala tu. Swala ameipanga mwenyewe iswaliwe kama raaitumuni usalli, kama mlivyomuona Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini aliyobakia mwambie Mungu nisamehe, wala hakuna maneno mengi. Ya Rabbi nisamehe, nafanya hili, nimeteleza hapa, nimepitikiwa hapa, nimedanganywa hapa, nimefanya hivi, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi nisamehe. Lisikutoke neno la kumuomba. Ni jeuri kuwa mtu hamuombi Mwenyezi Mungu msamaha, kama ajiona kwamba na yeye pia ana pahali pakubwa. Muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Tena Mwenyezi Mungu asema mambo ya msamaha fanyeni haraka, usingoje mambo yatundulizike yawe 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 mpaka ukitaka wallahi sijui nianzie wapi. Hapana, hayo uliofanya leo muombe msamaha jioni, utakayofanya usiku muombe msamaha asubuhi, utakayofanya ya dhuhuri muombe Mwenyezi Mungu, hivyo namna hiyo. Usiwe mkubwa. Kila ukiwa wajiona una madhambi na wajiona kwamba hujafikia time ya kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, una fikra zako si poa, zinakusumbua. Sasa tabu yote hii tunaopata ndugu zangu, kutawadha, kutafuta kibla kielekea wapi, kutafuta swala ya jamaa ni ipi, kutafuta safu yafungwa vipi, kutafuta mambo mbali mbali katika ibada zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafadhiliwi. Mungu asema yote haya, hata kama nyinyi waja wangu, lakini mkifanya haya mimi nitawalipa. Tena katika Qur'ani imekariri mitaa mbalimbali, nitawalipa zaidi ya mlivyofanya. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, atakupa mpaka useme Kuna neema watapewa watu, watasema ya Rabbi basi yatosha. Bado kuna neema moja nitaka, ya Rabbi basi umetupa pepo, umetupa raha, umetupa kila kitu, nini tena kimebakia? Basi atamwambia hamjui nyinyi, tulieni, nitawapa neema kubwa kuliko neema zangu. Tutakuja katika utaratibu wa habari hiyo itakapofikia. Sasa ombeni msamaha kutoka kwa Mola wenu, mwastahiki nyinyi kumuomba msamaha. Huyu ni Mola wenu. Ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Nini jeuri zinakupa wewe huwezi kumlekea Mwenyezi Mungu aliyekuumba akakuruzuku akakupa akakupa kila, wewe mzima ni milki yake. Kwa hivyo usifanye kibri, muombe msamaha, wala usitafute lugha kama ambaye uenda kwa wakili, uenda kotini, unakwenda kwa Mwenyezi Mungu, mwambie ulilofanya, Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Na ujue usimdanganye, ulioyafanya yeye ayajua, ataka kusikia tu kwamba umeyaombea msamaha na umegundua kwamba haya mambo ni haki. Now, wa jannatin, Mwenyezi Mungu atawapa pepo watu. Watu ni sisi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie katika sisi. Mwenyezi Mungu atawapa watu pepo, haikuumbiwa mtu mwingine. Mamilioni ya miaka imepita, pepo imewekwa, wameumbiwa wanadamu gani wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe uko katika chama hicho, kwa hivyo jaribu kukazana, jaribu kuona kwamba unakimbilia. Wa jannatin, Mwenyezi Mungu atawapa pepo, ardhuha samawati wal ardh, upana wake ni maeneo ya mbingu na ardhi. Hakuna tena tukae estate hii tukaa, wajua pale kwa sababu ile barabara imebidi tuzunguke tuweke nyumba huku. Wajua kwa sababu wamejenga watu wengi maybe hapa. Nimewambia katika darasa iliyopita, Mwenyezi Mungu atakupa mali, atakupa ufalme tofauti na duniani. Hapa duniani unachokiona kile ambacho unacho hapa. Saa hii ikiwa hata senti zako unshaka watamani kuziona mpaka uzitoe, liyatmainna qalbi. Lakini Mwenyezi Mungu atakupa ufalme katika dunia, waviona vitu vyako vyote. Shamba lako ikiwa limetoka hapa mpaka South Africa, waona kila kitu na wewe umekaa hapa. Kuna mtu, nasema mfano, kuna mtu amekaa hapa au leo hii ana wake watatu, lakini leo ameamka kwa mke huyu. Hata kama una umpata wasiwasi kutaka kumuona yule mpaka ifike siku yake, au ufanye jeuri uende, huwezi kumuona. Lakini katika pepo mambo yatabadilika. Wewe uko hapa katika mashamba yako, ardhi yako iliyopanuka mpaka Europe. Anasema utaona mulki wa ulivyo navyo kwa muda wa miaka 2000. Mwendo wa miaka 2000 mwendo ni sehemu mbali sana hiyo. Ulichonacho kule utakuwa unakiona hapa. Mke wa kule wamuona, mke wa huku wamuona, mke wa huku wamuona. Kwa hivi hakuna haja hata ya kupiga simu mara nyingine. Sasa ardhuha samawati wal ardh, upana wa pepo ni upana wa mbingu na ardhi, si vichochoro, si mitaani. Nimesema katika hadithi iliyopita hapa ya hadithu muttafaqun alayh, watu wataona vyumba vya, wataona maesteti yao na majumba yao na makao yao kama hivi duniani tunavyoangalia nyota juu. Hakuna tena mambo niko huko Korogocho chini, hakuna habari ya chini. Innal abrara lafi illiyin, watu watakuwa juu ya juu. Hakuna tena mambo ya mifereji ya chini, mambo ya madasta, mambo ya nini. Subhanahu wa ta'ala atakavyowalipa watu.
Yote haya uiddat lilmuttaqin, Mwenyezi Mungu amewaandalia wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni tafsiri ya mambo mawili mepesi: kufanya alilokuamrisha, kuacha alilokukataza. Jasho liko wapi hapo? Nani aliyeswali swala akatokwa na jasho hapo? Nani aliyetarakai rakaa mbili zikamtoa jasho? Nani ameswali tarawehi ikamtoa jasho? Mambo haya haya ya kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukarimu wake na usakhii wake, atatoa fadhila. Innal ladhina amanu wa amilus salihat, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu wakaenda bidii kufanya mambo mazuri, ulaika hum khairul bariya, hao ndio watu bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jazaohum inda rabbihim, Mwenyezi Mungu atawalipa nini watu wakiitwa bora, watu wakiitwa walifanya salihat, sadaqat, ihsan, mambo mbalimbali, kulea vizuri jamii yako, kulea kushikana na ndugu zako, kushikana na Waislamu wenzako. Hizi ndio ibada zitakazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalipa jannatin tajri, kama ambavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu anatuambia. Hawa ni watu ambao alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale ambao wanajaribu kuona wasaidia katika wakati wa dhiki, katika wakati wa nafuu. Yeye mkono wake kwa chochote, kwa lolote. Kuna ihsan, utoaji wa mali, kuna utoaji wa ihsan. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, asema Mtume Muhammad, kitu kitakachomimina watu wengi peponi ni kufanya tabia njema. Tabia njema ni namba fulani. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, mambo karibu 70, huwezi kuzidi hapo. Tufahamiana vizuri. Kwa hivi wale ambao wanatoa sadakati zao kwa wakati wa furaha, wakati wa matatizo. Kuna wewe watoa leo sadaka gani bora ya Rasulullah? Asema sadaka bora itakayo Mwenyezi Mungu ni ile ambayo we mwenyewe kwanza umzima waweza kuitumia, si ile sadaka ya wasia. Basi mimi sijiwezi tena, mimi naswali kwa kiti, msala mpeni fulani. Hapana, ni ile sadaka bora ni ile wewe mwenyewe uko smart na kule kuitumia waipenda, lakini ukaona utowe umpe aliye na dhiki. Haya ndiyo mambo ambayo yatawasukuma watu katika pepo. Walkadhimina alghaidh, hasira. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotulea. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kuwa wewe ulificha hasira, ulimkasirikia mtu, lakini ukasema a'udhu billahi minash shaitani, huyu ni shetani, wachana naye basi, wacha wacha, salamu alaykum wa alaykum salam, salamu alaykum wa alaykum salam, ukaondoa ile dhiki. Walkadhimina alghaidh, wale ambao wakifanya hasira wanaficha, kwa sababu ukifanya hasira, ukimkabili mtu na hasira na yeye akifanya hasira, sasa ni magombano, ni majadiliano ya fujo. Kuondoa fujo lote hili, kadhimina alghaidh. Amekuudhi na ni ubinadamu. Dunia ambayo hutaki kuudhika, hama wende kutafuta dunia yako. Hapa laqad khalaqna al-insana fi kabadin, kuna kustruggle kwa tabia za watu, kwa tabia za waizi, kwa tabia za wewe mwenyewe nafsi yako. Kuna mtu nafsi zake tabia yake mwenyewe yamshinda kubeba, lakini ukaficha yote hayo. Walafina anin nas, na wale ambao husamehe wenzi wao. Fulani alinifanya, usifanye ishu kubwa. Abu Bakar Siddiq alikasirika wakati fulani, kuna mtu jamaa yake na anamsaidia, lakini ilipotokea fitna ya kwamba Aisha ampatikana na mtihani wa machafu, akaiunga mkono. Abubakar akamwambia, kwisha wewe, hakuna kitu. Kaambia Mwenyezi Mungu amwambia, la, Hata wewe Abubakar wanikosea na watarajia wataka kusamehewa. Kwa hivi katika ni habari nyingi hizi. Watu waliambiwa na Mtume Muhammad, ingia mtu hivi msikitini, Mtume akasema huyu mtu wa peponi. Wakamwangalia angalia, hajaenda Maka, hajaenda Umra, huyu mtu wa peponi. Siku ya pili Mtume amekaa na watu wake, akaingia asema huyu mtu wa peponi. Mara ya tatu, huyu mtu wa peponi. Hapana, huyu sisi hatujamuona huyu akifanya makubwa ambayo yatakuwa na, wacha tumpeleleze. Mmoja akaenda kaomba dhiafa kwake, na asema haraka haraka, ni mambo mazuri marefu, lakini kwa sababu ya wakati. Mmoja akaenda kaomba dhiafa kwake, jifanya maskini hivi, bwana, leo nataka nisaidie pahali pa kulala tu mpaka asubuhi, mimi nda zangu. Akamwambia njoo lala. Akamtengezea pahali, yule bwana akaja kalala. Huyu bwana hakutaka kuja kulala kwa sababu ya kutaka kulala, ankuja peleleza huyu siku tatu Mtume asema mapeponi, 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 huyu ni mtu wa janna, ni mtu wa janna, ni mtu wa janna. Afanya nini huyu? Mchana tuko naye tunaona akisha swali ya dhuhuri hakuna kubwa, akisha swali ya alasiri hakuna kubwa, huyu labuda na mambo usiku. Wakamlalia jamaa, wakaja. Wewe ushajaribu kumfuata mtu hivyo? Kalala. Yule bwana hakulala, fungua fungua macho, kila akimwangalia apiga koromo zake yule alala, kila akimwangalia alala, kila akimwangalia yeye ana tamaa, huyu atamka sasa, tahajudi sasa, qiyamul laili sasa. Amna. Asubuhi ikafika, adhani zikaenea Madina, wakaamshana wakaenda wakasali. Hapana, masahaba walikuwa hawabebi mambo hivyo, kila kitu hujui hujui. Ndugu yangu, hebu kaa. Mtume hasemi uongo, si twajua. Amekulekea wewe, amekutulekeza wewe kwamba wewe ni mtu wa peponi. Wewe una ibada gani? Kajikuna kuna leo bwana, ibada si vile kiasi vile vile wenzangu wanavyofanya, lakini mimi nina tabia moja, mimi silali na mtu. Silali na mtu kwa maana gani? Mimi hawi mtu ameniudhi mchana, alinifanya kitu mchana, alini hivi mchana, nikaenda nikakaa nimfikiri, mimi nitamlipa huyu, ataona, atanitambua. Nikifika, ya Rabbi, nimemsamehe fulani, nimemsamehe fulani na fulani, ya Rabbi, nimemsamehe. Kwa hivyo mimi silali, mimi nikilala nishamsamehe kila ambaye amenikosea. Hii ni daraja ya kuambiwa na Mtume, sio na watu. Na Mtume huyu ataingia peponi. Yatoa jasho hiyo kusamehe mtu? Watokwa na jasho wewe kumsamehe mtu? Naam. Kwataka maji ya moto, kwataka uoge na ni ino ile brashi. Baada ya lishai masali swala yako, ndio wakati utalala, pengine Mungu hatakuamsha tena. Ya Rabbi, niliyowakosea na kuomba msamaha kwa niliyowakosea, na nakuomba ya Rabbi, kila ambaye amenikosea asilale na madhambi yangu, nimemsamehe. Haya ndiyo mambo yatawatia watu katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema wal afina 'anil nas, akifunga maneno haya asema wallahu yuhibbul muhsinin. Kumbe wewe ndo tafuta muhsinin, aliyejenga msikiti, aliyejenga nyumba ya mayatima. Kumbe muhsin ni mtu tu kazi yake ni kusamehe wenzake. It's okay, it's okay. No, no, no brother, it's okay. It's okay, it's okay. No, take it easy. Nimekusamehe, nimekusamehe. Asalamu alaikum. Tutazungumza tena mambo ya jana yakaliendelea katika darasa yetu ijayo biidhnillah inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.